Juzi nimepitia Bomet, hawa watu ya Kasongo, viongozi ya Kipsigis wanalia kama panya, na mimi nimekuwa hapo tu dakika 10 peke yake. Mimi naambia nyinyi viongozi ya Wakipsigis, mmeumiza hao siku mingi. Hawana barabara, hawana maji, hawana stima, hawana chochote. Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5, tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Waacha hiyo mnalia. Tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Ate makuzo wa Riggy G wanasemaje? Hapa Ogembo ni one time. Kabisa. Haya, wacha nisikie kwa sauti ya juu. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi sisi tumefika hapa Abagusii. Kulikuwa na sherehe kubwa sana ya maana sana ya jamii ya Abagusii. Makuzo wangu. Katika hiyo sherehe wazee na jamii wameamua ya kwamba kiongozi wa jamii ya Wabagusii na msemaji pekee wa jamii ya Abagusii si mwingine ni Dr. Fred Okengo. Mumekubaliana na hiyo? Wapi wanasema Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i? Hiyo kazi Fred Matiang'i amepewa ya kuongoza jamii na kusema juu ya jamii, anaweza hawezi? Anatosha hatoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Huyu kiongozi mmempatia kazi, lakini lazima mumsaidie, mumuondolee vibaraka, mumuondolee watu ya Ruto, si ndio? Ati nini? Nifanye nini? Makuso anasema nipande juu. Haya, hiyo ni amri. Haya. Hi cousins. Hi cousins. Harambee. Ndio huyu kiongozi Fred Matiang'i ya faulu, lazima atafute na apate heshima nyumbani. Hamwezi kumpatia kazi ya kukinga jamii alafu mnakubali anatukanwa na vijana ya Kasongo hapa nyumbani. Huyu mjumbe wenu hapa kazi yake ni kukaa na Kasongo, kutukana Matiang'i na kutukana jamii ya Wamgusii. Huyo kijana aende asiende? Aende asiende? Kama yeye angekuwa anapenda jamii ya Abagusii, angekuwa hapa leo na Fred Matiang'i. Yule kiongozi wote wa Abagusii hako hapa leo, ako pande ya Kasongo. Na nyinyi lazima sasa mtenganishe ngano na zawani, si ndio? Huyu Matiang'i ndio afaulu. Kwa hivyo muko na kibarua, musafishe hiyo vijana wanamsumbua Matiang'i na jamii, muwaondoe, si ndio? Huyu gavana yenu hapa anaitwa nani? Ati Simba alisema ati Riggy G asifike Kisii. Hapa Kisii ni kwake, Kisii ni ya mama yake. Atanizuia kufika Kisii nione my cousin? Nimefika sijafika? Hapa ni wapi? Walikuwa huyu Kasongo anasema ati Riggy G atokagi mlimani. Hapa ni Nyandarua, hapa ni Kirinyaga, hapa ni Nyeri, hapa ni Meru, hapa ni kaunti gani? Hapa ni kaunti gani? Riggy G amefika hajafika? Wewe Arati utadu, utadu, utadu. Mimi nauliza wewe Simba Arati ulichaguliwa na watu ya Kisii, mbona unapangia ndugu yako mabaya? Juzi hapo Keroka na Kisii Town umepanga wahuni ikiwemo your nephew na mapanga waumize Matiang'i na marafiki zake, waumize wamama, waumize watoto. Wewe huna adabu, unachaguliwa na watu ya Kisii. Siku kubwa ya ndugu yako akifanywa hapa Gusii, unapanga wakora kuja kupiga nyumbani.
Wewe umepewa na pesa na Kasongo, kichwa imeharibika. Aende asiende? Aende asiende? Saliti. Wangapi wanasema Simba akuwe one term, one term, one term? Mwambie nyinyi wa Kisii, msilete mchezo kwa safari ya Fred Matiang'i. Mkikubalia watu wamtatize, wapatie nyinyi pesa kidogo, mtu yote ana kwa kiongozi wa jamii anapanga mapanga, fimbo, miti ya jembe kuja kuvuruga mkutano ya Fred Matiang'i. Huyu ni msaliti na ni adui ya jamii. Harambee! Mutasafirisha Arati Meroka huyu Fred Matiang'i amani, na sisi tutatembea Kenya nzima. Tuko hapa, juzi nimepitia Bomet, hawa watu ya Kasongo, viongozi ya Kipsigis wanalia kama panya, na mimi nimekuwa hapo tu dakika 10 peke yake. Mimi naambia nyinyi viongozi ya Wakipsigis, mmeumiza hao siku mingi. Hawana barabara, hawana maji, hawana stima, hawana chochote. Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5, tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Waacha hiyo mnalia. Tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Alafu tutaambia wa Kipsigis maneno mpaka masikio ikuwe moto. Si ndio? Harambee! Kasongo aende nyumbani, waende nyumbani wasiende. Na kwa sababu safari mrefu tutakuja tena na tena tuongee na nyinyi kabisa, si ndio? Nikirudi nyumbani nisalimie makazi. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Eh? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Lakini siwezi kubali mkuje mpaka nijue, mpaka nisikie Matiang'i hapana tukana jana mkiwa hapa. Huyu Matiang'i anatukanwa mkifanya nini? Huyu Matiang'i akitukanwa ni jamii nzima imetukanwa. Unajua huyu Kasongo tulikuwa na Machogu. Mnajua Machogu? Kiongozi wa maana sana. Huyu wako wapi? Huyu Machogu. Tulikuwa na yeye kwa baraza la mawaziri. Alikuwa anatetea Wakisii. Walimu wakiandikwa anawatetea. Jeshi ikiandikwa watu anawatetea. Kasongo vile anachukia jamii akamfukuza akasema ni mkabila. Mimi nikauliza Kasongo, wewe vile umefukuza Matiang'i, umefukuza Machogu, jamii itabaki na nani? Anachukia nyinyi. Jamii sana. Ana sitaki kuharibu nyinyi roho. Roho zenu zikichafuka. Eh? Niseme nisiseme? Unajua huyu Kasongo aliniambia ati kuona kwake ati yule kiongozi wa yule anatakiwa kuongoza hii jamii ni Sylvanus Osoro. Eh? Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Si sasa mmepa wewe Kasongo, sikia. Hii jamii ya Wabagusi ndio kiongozi. Jamii sasa imekujibu. Kiongozi wa jamii ya Wabagusi ni Dr.